Kukabiliana na sheria.
Haya yakijiri, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amepongeza na kusema ni sawa kwa serikali kupanua barabara ya kutoka Nairobi hadi Nakuru kwa faida za wakaazi wa maeneo hayo. Lakini ametilia shaka mbinu ya serikali ya kutaka kukopa pesa za upanuzi wa barabara hiyo, ambapo sasa itawalazimu watumiaji kulipa kila wanapoitumia. Nyoro anapendekeza serikali kuuza hisa zake ili kugharamia ujenzi mbadala na badala ya kuchukua mikopo ambayo baadaye itakuwa ni mzigo kwa Wakenya ambao tayari wanang'ang'ana kulipa ushuru.
Infrastructure plays a critical role, but we have to always look at the cost of usage of this infrastructure. Of note is the road from the one we know is called Mau Summit, Rironi Mau Summit Road, or Nairobi Nakuru Mau Summit Road, others may call it that way. And in the initial stage, we are talking about close to 170 kilometers of road. Kenyans in the western part of Kenya deserve this road to be dualed, and they deserve this road to be upgraded. But it will not serve our economy when this road is packaged as a business model. This road, when we continue now instituting tolling, like what we want to do on Rironi Mau Summit Road, what we are basically doing is increasing the cost of doing business. And therefore, my take would be that the National Treasury and the government, they need to be a bit more creative in raising revenue to do critical infrastructure like you have done before, without necessarily doing experimentations that upon further analysis, they seem to be reckless.
Huku ulimwengu ukisherehekea wiki ya vijana.